Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma baad. Ama ndugu zanguni watazamaji, nukuu ya leo tutazungumzia kuhusiana na mahari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao. Lakini katika masuala ya mahari leo imekuwa watu wanakithirisha mahari mpaka vijana wa Kiislamu wanashindwa kwenda kufanya nusra, wanashindwa kuoa kwa sababu unakwenda kuposa mahari yanakuwa mengi. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi iliyopokelewa na Ahmad al-Baihaqi al-Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wanawake wema watukufu na wenye baraka ni wale wanawake wenye mahari madogo. Tusikithirishe mahari kuwa makubwa ikashindwa mpaka vijana wa Kiislamu kwenda kuoa, kufanya nusra, ambayo ndoa ni jambo la kheri, lakini kijana anashindwa kwenda kuoa kwa sababu anakwenda kule anatajiwa mahari mengi, mahari makubwa. Hapana jamani, tuangalie. Ukiona kijana amekuja na dini yake, kijana mzuri Muislamu, basi mfanyie tahfifu ya mahari ili aweze kuoa, na ndoa yenye mahari kiasi tu inakuwa ni ndoa yenye baraka. Kwa hiyo inshallah, nukuu yangu kwa siku ya leo ni hiyo kuhusiana na kuto kukithirisha kwa mahari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.